Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Ni mtanange ambao ni wa upinzani kweli kweli, timu ya Fraternite ambao wanamenyana moja kwa moja kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Amitie hawa, na matokeo yakiwa bado ni 0-0. Kuna mchezaji ambaye ana jezi ile ambayo ni nyeupe lakini pia rangi nyeusi akiwa ni mchezaji wa timu ya Fraternite, lakini pia kuna kadi ya njano ambayo inaonekana akionyeshwa mmoja kati ya wachezaji ambao ni wa timu ya Fraternite, uzi nambari 5 ule ambaye ni kijana kutoka shule ile. Lakini pia kuna mchezaji alikuwa chini. Hii ni Marechal TV, unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, ukasubscribe pia kwa ajili ya kupata zile update ambazo kila siku zinaendelea kukujia kutoka mitambo nzima. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini pia nimesimama na Memo Lies tukiwa kwenye uwanja huu wa D1 kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja. Finali ya haya mashindano yatapigwa kati ya shule ya Lycée dhidi ya College. Cheza vizuri Amitie, wanapoteza mali, jaribu kucheza katikati lakini mpira unaenda ndivyo sivyo. Wanaochukua Fraternite, uzi nambari 7 anacheza katikati kule, anacheza mazambi na asema alikuwa offside, si foul, ni offside tayari, na mali itatengwa chini pale. Imezama nje, itakuwa inakurusha kwa faida ya timu ya Amitie. Abakuki mchezaji wa timu ya Renaissance, mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Amitie ambao wanavalia jezi ya rangi ya kijani. Arusha katikati, cheza katikati, cheza ndivyo sivyo, anakuwa captain wa Espoir Ide Jacques. Cheza katikati vizuri kule, lakini kabumbu imeenda ndivyo sivyo, itakuwa ni goal kick sasa.
Mbele ya kamera dogo.
Leo kucheza kule lakini anafanya block tayari, kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Fraternite. Anarusha katikati huku, umiliki upo mezama nje tayari, wanachukua mali tena Amitie. Rusha, anamwaga maji katikati kule, hatari kwenye lango la timu ya Fraternite. Anayo mali ya mkanga vizuri sana, jezi yao haina namba hawa. Jaribu kucheza katikati huku, fanya block tayari. Shak miliki kabumbu, Abakuki jaribu kucheza kwa mbali kule, lakini off target. Mali itakuwa ni goal kick tena ya kuanzishwa na goalkeeper huyu kutoka combine ya timu ya Fraternite. Anaanza sifuri kabisa, miliki mali, cheza katikati huku, wanayo bado, tafuta njia hakuna, cheza vizuri, rudi nyuma, lakini miliki kabombo vizuri, bado anayo mali Enstifra, wanayo tu, jaribu kucheza katikati kule kwenye lango la timu ya Amitie, cheza ndivyo sivyo, purukushani pale anaweka kambani kule, inagonga mwamba ile. Moja kati ya purukushani ambazo Fraternite walikuwa wanajaribu kutafuta nafasi ya kucheza, lakini mabeki walizembea pale na tayari alijaribu kucheza hivyo kagonga mwamba. Fraternite nagonga kichwa, tuendelee kule, anajaribu kumwaga maji katikati pale, anaokoa tayari, acheza tena purukushani, wanao bado Fraternite. Chukua anacheza sifuri, Fraternite wanao mchezo, anajaribu kupiga kule, daka vizuri sana kipa timu ya Amitie, na tayari anaanza pembeni kule. Details za wachezaji hawa ni kama Hazipo hivi, kwa inakuwa inapurukushani kidogo. Cheza vizuri sana hawa combine ya white and black. Cheza foul, chezeana foul wao kwa wao. Amitie wanaonekana kwa chini ya kiwango, ukiangalia takwimu matokeo bado ni 0-0, lakini zinaanza kutoka sabu. Kwa hiyo anatoka mchezaji ambaye alikuwa anaonekana kwa kwenye kiwango zaidi, lakini nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na Dogo Messi. Ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Amitie, shule ya sekondari hii. Na tayari refa anapanga ukuta kujaribu kuzuia mali ile kwa mara ya kwanza. Anacheza katikati kule, hatari kwa lango ya timu ya Amitie, anajaribu kuweka kichwa kule na golikipa, na moja kwa moja tu anauanza mtumishi wa Mungu, jaribu kuficha mali ile, kucheza katikati vizuri, wanayo mali, jaribu kucheza lakini mipango sio matumizi, na amekutana na beki kisiki na kazi ikawa ni ngumu. Cheza katikati tena, mekea vizuri sana, wana combination moja ambayo imeanza kuonekana, bado umiliki upo kwenye timu hii ya Amitie. Cheza kule, mali inapita, hatari kwenye lango ya timu ya Fraternite, anacheza katikati kule. Hey. Kama mgunge gesogea, na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa matokeo ya 0-0.
Huku kwa Jahazi Lobango anazuia kabumbu, anawadanganya wote, wanakubali, aiweka pembeni huku, lakini kuna kijana mdogo Tolo huku panda timu ya Ensifra, cheza Bakuki, kichwa kimeenda ndivyo sivyo, cheza katikati kule, akataa tayari, jaribu kucheza, cheza faulu tayari. Idris
Tumepambania timu hadi nafika sasa tunashindwa kucheza.
kucheza katikati, zuia mali ile, akataa na anaiweka nje.
Kimpira ni kikubwa.
Kabombo itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ensifra. Lobango kwa Jahazi, cheza katikati kule, anaikosa Masimango, cheza Bakuki, kosa tena, weka kichwa huku, mali ipo kwenye box, cheza katikati, afanya block tayari, Ibochwa, cheza ndivyo sivyo, cheza huku, itikia vizuri, ndivyo sivyo. Abakuki anaweka kombora ya mbali kule nje, mpira ni goal kick. Wanacheza foul, wanafanya mabadiliko, anatoka Justin Ismail, lakini pia Leonel Kitangiteka, mmoja kati ya majina ambayo yananuka mizizi kweli kweli, achukua nafasi ya Justin Ismail na ingia uwanjani.
Shapata kiatu.
Ni goal kick
Jembe nipe jezi.
wanaianza timu ya Ensifra. Kisobi cheza kule, tafuta Abakuki, mtumishi wa Mungu Abakuki, cheza katikati huku, weka kombora kule, mali na kubali ile, nyavu zinaitika, goli liko wazi tu. Anasema ingekuwa chupa labda, hakuna mtu pale. Ile ni filamu ambayo tunaishuhudia ile, inagongwa shuti hatari kweli kweli. Amitie wanaongoza kwa mabao 2-1 baada ya kufanya comeback moja ya maana hivi. Hawaamini wanachokishuhudia. Refa anasema twende kati huku, meshashenyentwa tayari.
Tumeipambania hadi finali.
Tangiteka anarudi center, wanasalimu amri. Dogo Messi anacheza vizuri, Idris Nondo ficha mali, Mlambwa na Mtoro cheza sifuri, Icha Omba cheza ndivyo sivyo, anamwekea katikati huku, ondoka na mali. Lubango kijana hatari zaidi kutoka timu ya Ode. Lubango anaingia kwenye boxi, anaingia tayari kutana golikipa, penalty, penalty ile, wananufaika wakitafuta tiketi ya kupata bao la tatu, na anaonyeshwa kadi nyekundu, last defender, onyesha kadi nyekundu, onyesha kadi nyekundu, na anapigwa kadi nyekundu baada ya kucheza ndivyo sivyo. Alikuwa ni beki wa mwisho, na tafsiri za soka zinaashiria kwamba akicheza foul that will be a red card and the one has just already been shown it. Subiri tuone, mbaki mtu 10 uwanjani na bado ni penalty. Kijana Lubango ambaye ni machachari kweli kweli, mchezaji wa Ode kiboko huyu. Inatengwa penalty tayari na kuna mtu anaomba pale, apigwa kadi nyekundu. Atakuwa ni beki nani huyu? Idris. Kisa ndivyo sivyo. Subiri tuone penalty. Asimama kwenye penalty ya kutafuta nafasi ya kupachika bao la tatu.
Golikipa anamwambia piga, nipo tayari. Anacheza huku wrong way. Kimu. Hehe. Goli la 3-1. Wakati tayari amebaki mtu tatu hivi. Zamiri Fundi ameonyesha kadi nyekundu na refa anasema twende center baada ya goli la penalty kuingia.
Wanapotea mawiti mangoma seki.
Tangiteka kazi yake ya ndani inakuwa ni kuanza mipira ambayo yameingia magol. Tangiteka cheza katikati huku, ficha mali ile, Ibochwa cheza ndivyo sivyo, Masimango Dogo Messi cheza huku, inapita ile, anaingia jaribu kucheza lakini anapishana na gari la mshahara, ni foul, no foul. Anagongwa kipimo cha gauni lakini anasema anacheza foul. Free kick toka Masimango, toka Masimango Nondo, na nafasi yake inachukuliwa na Master Kashindi. Subiri tuone atakuwa ni master wa kula, atakuwa ni master wa kabumbu huyu. Subiri tuone kipi ambacho ataenda kukifanya. Foul, free kick.
Nondo. Dogo. Dogo Amerika.
Subiri tuone, tayari kipenga cha moto kimelia. Anaweka katikati kule, jaribu kucheza Itangiteka lakini refa anasema mpira utengwe chini pale. Wanaanza tayari Amitie Secondary School. Lubango Master cheza penyeza katikati, Gomez acheza ndivyo sivyo. Abakuki anawekea pes ice cream ya maziwa Lubango, analitafuta boksi, anaweka kamba kule, bao la 4, super sub, moja kati ya mabadiliko yenye thamani zaidi. Lubango fundi wa kabumbu huyu, na moja kati ya wachezaji ambao ni mahiri kweli kweli, anawasimamisha tena mashabiki wa Amitie Secondary School. Mshika na huyu mmoja kati ya wachezaji ambao wameanza kuonekana kwa nia zaidi. Sub moja ya maana hivi. Mvua ya magoli imeanza sasa. Kipindi cha pili chenye faida zaidi upande wa timu ya upande wa combine ya Amitie Secondary School. Mechi ya kutafuta mshindi wa tatu. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini Memolize anasimama nyuma ya kamera, na hii ni Marechal TV. Unaweza ukalike, ukashare, pia ukacomment na ukasubscribe kwa ajili ya kupata zile notification ambazo zinaendelea kujiri hapa Marechal TV. Wanaanza moja kwa moja kwa Jahazi, fanya block Nondo, cheza katikati kule, Almasi Jacques anakutana na mchezaji Abakuki, cheza katikati kule, fanya block kwa Jahazi, Master ficha mali Dogo Messi anapiga chenga vizuri, anabaki tafuta nafasi, ondoka vizuri, anaweka pesa ice cream ya maziwa, ondoka na kabumbu advantage, anampa chini huku offside tayari. Refa anamwambia kibendera, cheza foul. Itangiteka anacheza katikati kule, lakini anayo mali goalkeeper, anaweza katikati ya uwanja, ajaribu kucheza mshika na Lubango, lakini ameona hatari Mlambo na Mtoro, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Stifra. Lupaso inalia, Cheza ndivyo sivyo.
Naweza kapata namba yake hapo.
Idris mwekea Ibochwa, anacheza katikati kule, beki Kisiki tayari anaokoa mali ile. Lupaso Jacques Almas cheza vizuri. Idris Dogo Messi kutana na Jacques, ondoka na ball Idris Nondo. Jacques tena cheza vizuri, mali na kubali ile. Kuna left foot nzuri. Kisubi aja katikati kule, anamdanganya, anamwekea Lubango kwa nafasi, anakutana tena na golikipa, lakini golikipa anaonekana kuwa mbovu kweli kweli, na mpira utakuwa ni goal kick. Anacheza katikati ya uwanja, anakataa familia ya soka. Dogo Messi achezewa foul tayari na asema njoo hapa beki, njoo hapa, cheza foul, unaenda kumgonga na mtoro wakati hana football. Jacques Almas Tegiteka Leonel cheza kule, anaweka kule offside, lakini pia off target. Kipindi cha pili kinakuwa zaidi ya faida, magoli matano baina ya pande zote mbili tayari yameonekana hapa, na faida zaidi ni upande wa timu ya shule hii ya Amitie Secondary School ambao wao wanaonekana kwa na kiwango bora kweli kweli. Anaanza katikati ya uwanja, kataa vizuri Kesubi, cheza foul tayari anaanza cheza pembeni kule, mali ipo juu ile, poteza mali. Tangiteka jaribu kucheza lakini mipango sio matumizi. Aibochwa bado anayo mali, anapiga chenga vizuri na kubali. Huyu ni mmoja kati ya bora kweli kweli. Dogo Messi fikia boli bado inaishi, mmoja kati ya wamiliki wa kabumbu wazuri. Mchezewa foul tayari, itakuwa ni free kick
Keni hapo.
toka golikipa Emmanuel Joseph. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Amitie ambao ni mabosi wa mchezo. Anacheza juu kule kwa Jahazi, golikipa, corner kick. Anaokoa, lakini pia kuna mchezaji ambaye anasema mwili hauna spare za kutoa exchange zile, kubadilisha na kuweka mambo mengine, bado mgongo umeteuka, anasimama hivyo hivyo mchezaji Idris Nondo. Corner kick, cheza huku, cheza ndivyo sivyo, sema amecheza foul tayari na mpira unaendelea. Shika na Lubango akimbiza vizuri, jaribu kuweka moja huku, mpira bado unaishi, jaribu kuokoa Jahazi Milenge Emmanuel, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Shika katikati, Sobe kwa Jahazi, cheza vizuri katikati ya uwanja, weka juu kule, Abakuki mtumishi wa Mungu offside.
Jana unanibana sana.
Cheza katikati, Dogo Messi Mtoro Mlambwa jaribu kuondoka kuingia kwenye box, chezewa foul na refa anasema iwekwe kule, onyeshwa kadi ya njano, sema ni penalty, asema iwekwe penalty. Wanapata penalty Amiche, lakini pia wanaonekana wachezaji wawili kuja kufanya sub. Toka Abakuki na nafasi yake itachukuliwa na kijana Mwili Nyumba. Nani amesimama kwa nafasi ya kucheza penalty? Ni kijana Mlambwa na Mtoro. Mlambwa na Mtoro kwenye nafasi ya kucheza penalty ile. Mlambwa na Mtoro anarudi akiwa amerelax kweli kweli, anaiba mguu mmoja na Mtoro anaweka nyavu kule, kabumbu inakubali. Na tayari dakika zote 90 za mchezo zimetamatikia hapa, mabao 4-2 kwa faida ya timu ya Amiche Secondary School. Fraternity akiwa ni mshindi wa nne baada ya Charity kuwa mshindi wa kwanza. Hii ni Marechal TV, mimi ni Captain El Milagroso Memorize nyuma ya kamera. Unaweza ukalike, ukacomment, ukashare pia ukasubscribe kwa ajili ya kupata zile updates ambazo zinaendelea kujiri kila siku. Marechal TV. Bye.